Kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 28 hata ule mstari wa 32, ndipo maneno ya Bwana yanayotujia leo yanatoka mahali hapo. Neno la Bwana katika Mathayo 21 mstari wa 28 naanza, anasema lakini mwaonaje? Haleluya. Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Biblia inasema Yesu mwenyewe anayetoa mfano huu akajibu yule mtoto wa kwanza akasema, naenda bwana, asiende. Lakini waonaje? Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, akisema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, wewe waonaje? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 31 Biblia inasema Yesu akasema, je, katika hawa wawili yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho wa Bwana ananipa ujumbe huu niseme na wewe, alinisisitiza nikwambie neno moja ambalo ndilo neno ambalo Yesu anakuuliza asubuhi ya leo, kila aliyeingia ndani ya nyumba hii ya Mungu kuyatafakari maneno ya Bwana, lakini pia kuwaabudu mahali hapa katika roho na kweli, ya kwamba wewe unaonaje? Haleluya. Unaonaje kwanza kwa habari ya mfano huu ya kwamba yuko baba mmoja ambaye ana watoto wawili, na baba huyu amejaliwa kuwa na shamba, na yeye anajivunia watoto wake ya kwamba katika umri alionao wanaweza kumsaidia wakatenda kazi ile ya shamba. Ndipo akamwendea mtoto yule wa kwanza akamwambia, mwanangu, leo ninaomba uende kufanya kazi katika shamba la mizabibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yule mtoto ni wa ajabu sana, akasema, baba, yani baba, kama uishivyo mimi naenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtoto huyu hakwenda kabisa shambani. Lakini alipoona hali hiyo akamwendea na yule wa pili akasema vile vile. Na yule wa pili akasema, baba, kwa kweli sitaenda, sitaki kufanya kazi ya shamba la mizabibu. Lakini mtoto yule wa pili baadaye alitafakari jinsi alivyojibu mbele ya baba yake. Biblia inasema akatubu, haleluya, akaenda zake shamba. Yesu anauliza, wewe waonaje juu ya watoto hao wawili? Ni yupi aliyefanya mapenzi ya baba yake? Je, ni yule wa kwanza aliyejibu vizuri na kwenda lakini asiende, au ni yule wa pili aliyejibu kwa jeuri ya kwamba sitaki, Lakini akatafakari, akaanguka katika toba, na baada ya kutubu akaamua kwenda shambani. Na Yesu Kristo alikuwa akiwauliza makutano, ndio maana akasema katika mstari wa 31, wakajibu, hakujibu, wakajibu, walikuwa wengi, ni yule wa pili. Basi walivyojibu ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini neno mwaonaje ni neno ambalo linatamani mtu mmoja aliye mahali hapa au watu walio wakati ule kwanza kutumia utashi wa akili zao kufanya maamuzi. Haleluya. Ya kwamba katika ufalme wa mbinguni huwezi kuingia kwenye ufalme wa mbinguni pasipo kutumia akili zako. Na ndio maana mara kadha na Jumapili za nyuma nimekufundisha kwamba Yesu anawaambia mfano huu. Hakuna ambaye ana mpango wa kwenda kujenga mnara asiyekaa kwanza chini na kupiga hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuona ya kwamba je, anayo pesa ya kutosha ya kuweka msingi, ya kunyanyua kuta na kuweka mnara mpaka juu. Je, anaweza kuifanya hiyo? Kama hawezi, maana baadaye isije kuwa kwake ni kicheko ya kwamba alianza kazi lakini pesa zikakatika katikati ya safari, alafu akashindwa kumalizia hiyo project. Yesu anataka matumizi ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini anazungumza katika mfano mwingine ya kwamba wako watu wafalme wawili ambao wanataka, wameingia katika mitafaruku, magongano, na wanataka kupigana. Yesu ameuliza, ni mfalme gani asiyekaa chini ajiangalie ya kwamba vikosi vyangu 20 vinaweza kupigana na vikosi 100 vya yule adui yangu? Je, na silaha zangu nilizonazo zina ubora kiasi gani wa kutumia hawa askari nilionao wachache kuangamiza walio wengi? Asiyekaa chini na kupiga hesabu alafu akaona ya kwamba ninaweza kupigana. Kama hawezi kupigana, anasema ninataka amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kutafuta amani na adui zake. Bwana anataka kanisa litumie akili. Kuna mambo katika maisha yetu tunayoishi ya ufalme wa mbinguni ni mambo ya kutumia akili. Haleluya. Lakini katika kutumia akili ni lazima katika kuyatekeleza, Bwana Yesu asifiwe, yawe yamepata kibali ndani ya nafsi yako. Mchakato wa kufanya maamuzi ni jambo gani, ni maisha gani unataka kuyaishi, yanatakiwa yatumie akili. Lakini mwisho wa siku dhamira yako unaokwenda kuitekeleza ni lazima itoke katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba utafakari maneno haya ya mtu mmoja ambaye wakati ninakuwa sijajua ni nani, lakini huyu mtu aliona, nafikiri aliulizwa waonaje, akaona ya kwamba atoe neno hilo la hekima, akasema ni bora kuamini ya kwamba Mungu yupo, maana kumekuwa na malumbano ndani ya jamii. Wengine wanasema hakuna Mungu, wengine wanasema yuko Mungu. Haleluya. Na malumbano haya yamekuwa kila mmoja anavutia kwake, lakini liko neno la hekima lilotoka kwa Bwana likasema ya kwamba ni bora uamini ya kwamba Mungu yuko, ukaenda ukamkosa. Bwana Yesu asifiwe, haujapata hasara. Lakini pia ukiamini Mungu yupo Ukaenda ukamkuta, bado haujapata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unapoamini Mungu yupo, haleluya, chochote kitakachokwenda kutokea kule, wewe hauna hasara, kuliko ukaishi katika maisha haya tunayoishi leo ukiamini kwamba hakuna Mungu, lakini ghafla ukaenda ukamkuta. Haleluya, umepata hasara. Kwa hiyo ni lazima ujue kucheza huu mchezo wa kwenda mbinguni kwa hekima. Wewe unaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Leo yako malumbano mengi ndani ya dini zetu, na miongoni kati ya malumbano hayo yameleta migawanyiko mingi ndani ya makanisa yetu. Wako wanaosema kuvaa suruali ni dhambi, wako wanaosema kusuka ni dhambi, na wengine wanasema kuvaa suruali si dhambi, na wengine wanasema kuvaa mawigi na kujiremba si dhambi. Watu hawa wanalumbana, wanalumbana, wanavutana, lakini wewe waonaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Matumizi yako sahihi ya akili yanakueleza vipi? Ya kwamba neno limezungumza vipi, lakini akili yako inasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Liko neno la hekima ambalo linasema ni mara 10 uamini kwamba kufanya hivyo ni dhambi. Ukaenda ukakuta ya kwamba wanaovaa wigi wanaruhusiwa kwenda mbinguni, lakini hautaachwa kwa sababu kuvaa wigi. Bwana Yesu asifiwe. Utaingia. Je, itakuwaje utakapofika pale ukakuta ni kweli wanaovaa wigi, wanaojiremba, wanaovaa masuruali hawataingia kwenye ufalme wa mbinguni? Itakuwaje kwako? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ni lazima ufanye maamuzi kwa kutumia akili. Usifuate mikumbo tu kama vile ya kwamba wewe binafsi hauna akili. Tatizo tulilonalo katika kanisa la leo ni matumizi madogo ya akili na matumizi makubwa yasiyo ya kweli ya kiroho, ya kwamba Wakristo wanajifanya wako kiroho sana. Haleluya. Lakini ukiroho wenyewe haupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanajifanya hawana akili au wanazo hawataki kuzitumia. Kama kungekuwa hakuna matumizi ya akili kwa ajili ya kwenda mbinguni, basi Yesu asingesema na Mungu asisema nipende kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako na kwa akili zako. Alitaka hata unapompenda, Bwana Yesu asifiwe, umpende kwa kutumia akili. Lazima yawepo matumizi ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ina maana watakaoingia mbinguni ni wale pia wanaotumia akili zao vizuri katika safari ya kwenda mbinguni. Wengi wamefanya maamuzi ya hasara ambayo wameshindwa kutumia akili. Leo kuna malumbano. Kuna baadhi ya watu wanasema kunywa pombe sio dhambi. Kuna baadhi ya watu wanasema kunywa pombe ni dhambi. Kuna wengine wanasema lakini tumia akili. Je, ni wapi nikifanya maamuzi matokeo yoyote yatakao kuwepo mbele mimi nitakuwa the winner? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo maamuzi sahihi. Wakati mmoja nilikuwa ninatafakari, mara nyingi nimekuwa nitafakari tunapojiandaa na mitihani, uzoefu wangu umeonyesha, haleluya, sijajua uzoefu wako wewe, umeonyeshwa ya kwamba mara nyingi karibu na mitihani wengine tunakesha, sio tunakesha tunaomba, tunakesha tunasoma, au kwa lugha nyingine wanasema tunalishaga ng'ombe siku ya mnada. Bwana Yesu asifiwe. Na usiku huo unasoma sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile inaletaga unafuu mkubwa.
Japo mara nyingi tunayasoma usiku ule, hakuna hata mmoja unalikuta kwenye mtihani, lakini unaingia ukiwa tayari unajua ya kwamba likitokea ninapiga 100, lisipotokea nitatumia akiba ya kumbukumbu zangu nilizonazo kuyasolve yale ambayo hayakutokea. Lakini uzoefu wangu mkubwa nilionao au mdogo nilionao unaonyesha siku kabla ya mtihani unasoma sana, lakini waga hakuna swali linatokea. Lakini Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini kwa nini unasoma? Kwanza ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unajijengea saikolojia ya ushindi, haleluya, ya kujiamini. Lakini pili, isikufanye ukajuta ya kwamba nilitegemea nisome somo linalo swali linalohusu topic ile ningeisoma, alafu unaikuta. Unajua ukiikuta inakufanya una panic sasa hivi. Afu jambo nilikuwa nini nimeshaandaa kabisa kabisa nikaweka na daftari pale, lakini baadaye nikalala. Unajua ukitoka unajilaumu sana, unajilaumu sana, unasema zee, yani zee Maxi nimezipoteza bure kabisa, yani ningejitahidi. Ndivyo ambavyo itatokea kwa wale ambao hawataki kutumia akili leo katika kufanya maamuzi. Haleluya! Usiwe sehemu ya malumbano, bali uwe ni miongoni kati ya watu watakaochukua malumbano yale kujitafutia faida. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe sehemu ya kundi lolote ya kwamba hawa wanasema hivi. Tatizo lililopo kwa Wakristo, hawataki kutumia akili na kukaa katika kundi la the winner. Hili ni kundi ambalo linatumia akili kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kama hawa wanasema hii ni dhambi na hawa wanasema hii si dhambi, itakuwaje kama mimi nasema si dhambi nikaikuta, au nasema ni dhambi nikaikuta? Je, nitakuwa upande gani? Bwana Yesu asifiwe. Tafuta upande ambao hautapoteza chochote kitakachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upande ambao ninapenda kukushauri leo. Yesu anaposema lakini wewe waonaje? Usitafute kushindana, kwa sababu mchezo huu hauna kulisiti. Bwana Yesu asifiwe. Masomo mengi tunaosoma hapa duniani katika mifumo yetu ya shule ni kwamba ukifeli unapewa nafasi ya pili tena ya kufanya mtihani ukajiandae vizuri. Haleluya. Lakini katika safari ya kwenda mbinguni hakuna nafasi hiyo, maana ukisha kufa ni hukumu, na kama hukutumia muda wako vizuri kufanya maamuzi yaliyo sahihi, basi ni lazima ujue ya kwamba utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuangalia kwanza maisha yako binafsi, lakini pili, angalia safari yako ya kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni haijawahi kuwa rahisi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda mbinguni ni vita. Kwenda mbinguni ni kujikana. Bwana Yesu asifiwe. Kuyaacha mambo ya dunia. Wewe unataka kwenda mbinguni ukiwa umeyapata ya duniani yote na ya mbinguni umeyapata. Biblia inasema apendaye ya dunia na mambo ya dunia kumpenda Mungu hakuko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni wakati wa mimi na wewe kuangalia kama tumeamua kwenda mbinguni, basi hatuna budi kuyaacha mambo ya duniani. Na kama kuna mambo yamekatazwa na ameingiza malumbano ndani ya imani zetu, wewe unatakiwa utumie hekima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumia hekima ambayo ni ya kawaida kabisa, ya kwamba kama nikienda Nikakuta ni kweli kitu hichi ni dhambi, mimi nitakuwa salama? Bwana Yesu asifiwe. Na kama nikienda nikakuta sivyo, nitakuwa salama? Jaribu kuchagua hekima itakayokufanya wewe kukaa wakati wote ukiwa ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo niendelee kukuomba ya kwamba ni lazima uchague upande wa ushindi. Yako malumbano ya dini, yako malumbano ya mafundisho, yako malumbano ya namna nyingi, lakini zote hizi ni hila za shetani. Haleluya. Kama ni hila za shetani, basi jitahidi kwa hekima yako, kwa akili yako kukaa katika upande ambao hautapotea. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upande ulio sahihi kabisa ambao utakuhakikishia wewe kwenda mbinguni, kwa sababu usicheze mchezo wa patapotea. Bwana Yesu asifiwe. Cheza mchezo ambao hautapoteza ziwapo hali zozote. Bwana Yesu asifiwe. Yawepo mazingira yoyote, wewe hautapotea. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya maamuzi hayo, utakuwa umefanya maamuzi ya busara kuliko kujiingiza kwenye malumbano ambayo wakati wote yanakuweka wewe kuwa katika riski kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awasaidie katika matumizi sahihi ya akili zetu na kufanya maamuzi ambayo hayatakufanya wewe ukaipoteza nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu wangu apate kuwabariki wote. Amen.